Ukata unaolikumba shirika la Umoja wa Mataifa la msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA unaweka njia panda ndoto za maelfu ya watoto Gaza, hasa ukizingatia tegemeo lao la elimu ni shule za UNRWA. Wengi wameanza kukata tamaa ya kutimiza ndoto zao, ingawa wengine bado wana matumaini, lakini ukweli unasalia pale pale kwamba bila msaada wa kimataifa ndoto hizo zitakuwa historia. Muhamed yuko darasa la 8 kwenye shule ya wavulana ya Azeton huko Gaza. Ana kipaji na anapenda sana masuala ya teknolojia. Kitakachompa tulizo la moyo, anasema, ni kutimiza ndoto yake. Hivyo matumaini yake yote yako kwa kila anayejali zahma inayokabili watoto wa Gaza.
بنطلب من الجميع بتابعنا وما بتابعناش، واللي كانوا يدعموا الأونروا ووقفوا ارجعوا ادعموا الأونروا بس عشان حلم طالب ما ينقتل، يضلوا يستمر الطالب، عشان كمان احنا كلاجئين نعيش حياة زينا زي احنا انسان بشر زينا زي العالم.
Tunamwomba kila mmoja awe anatufuatilia ama la. Tunawaomba wale waliokuwa wanaisaidia UNRWA na kuacha kuanza tena msaada wao kwa UNRWA ili ndoto za wanafunzi zisife, ili wanafunzi waendelee kuwajibika, ili sisi kama wakimbizi tuweze kuishi maisha ya kawaida kama wengine.
ليش احنا ما نتمتع بالحقوق اللي هم بتمتعوا فيها؟
Sisi ni binadamu kama wengine.
احنا بنطلب من الجميع انه يدعم الأونروا، لانه انت لما بتدعم الأونروا انت ما بتدعم قضية، انت لا، انت بتدعم انسان، انت قضية، انت لا، انت بتدعم انسان، انت بتدعم طفل في انه ينمي مواهبه، بتدعم انسان في انه يعيش حياة كريمة.
Kwa nini tusifurahie haki zetu kama wengine? Tunamwomba kila mtu kuisaidia UNRWA. Unapoisaidia UNRWA husaidii kitu fulani, lakini unasaidia binadamu, watoto kuendeleza vipaji vyao. Unawasaidia binadamu kuishi maisha ya kiutu.